Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na msururu wetu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'anul Karim, tukiendelea kutembea katika bustani la kitabu kama hiki kitukufu, tukichukua matunda aina aina bila ya kuchoka na bila ya kuona tumekinai, kwa sababu ndiyo sifa ya mu'min. Mu'min hashibi kwa kheri, mu'min hatosheki kwa jambo la kheri analolifanya. Akisikia kheri fulani anaifanya, akisikia dua fulani anaisoma, akisikia aya ina faida fulani, sura ina fadhila fulani, zote anazifanya, na kila akipata nyingine bado anazizidisha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsifu akisema, mu'min hashibi kwa kheri mpaka awe mwisho wake ni peponi. Anazidisha milango ya kheri, anazidisha njia za kumfikisha kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake ameweka njia nyingi sana ili tufikie msamaha wake, ili tufikie pepo yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufikishia hayo yote. Naam, kwa hivyo kila ukisikia jambo zuri la kushikamana nalo, shikamana nalo, na ukisikia lingine zuri pia bado endelea kufanya himma kama lile la kwanza ulivyofanya himma nalo, na wala usitosheke ukasema mimi madamu nasoma kadha wa kadha basi hii sitoisoma, ama mimi madamu siwezi kusoma nyingi basi nitaziwacha zote. La, kila moja uifanyie kazi. Ulama wasema hata kama japo ni mara moja, ukisikia fadhila ya kitu ukifanyie kazi hata kama kwa uchache japo mara moja, lakini inaopendekeza zaidi ni kwamba uzifanyie kazi zote kipamoja na kwa kudumu nazo. Leo tukiangalia katika fadhila za Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Sura kama hii ndio sura ya tauhid, sura ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureishi alipomuuliza sif lana rabbak, tusifie Mola wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia hii sura, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awasomee kwamba sifa za Mwenyezi Mungu ni hizi, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake anastahiki kuabudiwa. Pamoja na kwamba ni sura ambayo kwamba ina elimu ya tauhidi, ni sura ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu, na twapata fadhila ya kuisoma kwa sababu Qur'ani imekuja ni tauhid, ni akhlaq na ni ibadat. Ndio maana ikawa Suratul Ikhlas ni thuluthul Qur'an. Thuluthul Qur'an ni nini? Ni qul huwallahu ahad, kwa sababu imeshika fungu moja kubwa katika mafungu ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelezea fadhila zake nyingi na fadhila zake kubwa. Tutataja kwa uchache fadhila tano za sura tukufu kama hii. Ya kwanza ni hii tuliyotanguliza kwamba ni thuluthul Qur'an. Thawabu zake ukisoma ni sawa sawa na kusoma thuluthi moja ya Qur'ani, kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na maswahaba wengi akiwemo Sayyidina Abu Darda radhiallahu anhu na Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza maswahaba, je, anashindwa mmoja wenu kusoma thuluthi ya Qur'ani katika usiku mmoja? Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza, nani katika nyinyi ataka kusoma thuluthi ya Qur'ani? Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wote wakaona ni jambo zito na wakasema ni gumu ya Rasulullah, nani katika sisi aweza kusoma thuluthi ya Qur'ani? Wakidhania kwamba wanatakikana wasome juzuu 10 katika juzuu 30 za Qur'ani kwa usiku mmoja. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, qul huwallahu ahad Allahu samad thuluthul Quran, kwa hadithi iliyopokewa na Ash-Shaykhan Al-Bukhari wa Muslim, kwamba hii qul huwallahu ahad ndiyo thuluthi ya Qur'ani.
Hii Qul huwallahu ahad ukiisoma mara tatu, kwa hivyo umesoma thuluthi ngapi za Qur'ani? Thuluthi tatu, inamaanisha umeisoma Qur'ani nzima. Thawabu unazozipata ni thawabu ya kusoma Qur'ani nzima kamili. Haimaanishi kwamba bas uache usihitimishe Qur'ani, usisome tena Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama watu wanavyopenda kuhitimisha. La, hii inamaanisha ukitaka thawabu za Qur'ani nzima utasoma Qul huwallahu mara tatu, lakini na fadhila za kusoma Qur'ani yote kwa kuhitimisha, wenye kuhitimisha kwa wiki, kwa siku tatu, kwa mwezi, pia fadhila zake ziko na bila shaka zitazidi, kwa sababu ni Qur'ani nzima na kila harfu ina thawabu mara 10, na Mwenyezi Mungu hukujalia ikazidi mara 70 na mara 700 mpaka mwisho wa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo zitakupelekea thawabu zako. Hii ni katika moja ya fadhila za kusoma Qul huwallahu ahad, kwamba ukiisoma mara tatu thawabu zake ni kama kusoma Qur'ani nzima. Ukisoma mara moja ni kama umesoma thuluth ya Qur'ani, 1/3 ya Qur'ani. Faida ya pili ambayo kwamba imetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Nana Aisha, Sayyidatina Aisha radhiallahu anha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka mmoja katika maswahaba katika vita. Grupu ya maswahaba wameenda kwa ajili ya ujumbe na utumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jihad. Ikawa yule anayewaswalisha wao kila akiswalisha anasoma Fatiha, anasoma Qul huwallahu ahad. Kila akiwaswalisha ni Fatiha na Qul huwallahu ahad. Yeye anasoma Qul huwallahu ahad tu, hasomi sura zingine. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam waliporudi wale maswahaba akaelezwa, kaambia Rasulullah, umetupeleka na fulani ndo alikuwa imamu wetu, kila akiswali sura Qul huwallahu ahad, sura Qul huwallahu ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, muulizeni kwa nini yeye alikuwa akifanya hivyo. Alipoulizwa akasema, liannaha sifatu rrahman fa ana uhibbu an aqra'aha, nilifanya hivyo kwa sababu ni sifa za Arrahman, sifa za mwingi wa rehema, sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa mimi napenda kuisoma kwa sababu ni sifa za Mwenyezi Mungu, nataladhadh, nasikia raha, nasikia utamu kutaja sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana nikapenda kuikariri Qul huwallahu ahad katika kila swala. Angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa kwamba huyu sahaba yuasoma hii sura kwa ajili ya penda sifa za Mwenyezi Mungu, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbiruhu anna Allaha yuhibbuhu, mpeni habari kwamba Allah jalla jalaluhu anampenda yeye. Amepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ghali, mapenzi makubwa. Hakuna zaidi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anachokitafuta zaidi ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wewe utataka nini baada Mwenyezi Mungu ashakupenda? Utahitajia nini usikipate baada Mwenyezi Mungu ashakupenda? Utakosa nini baada ushapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kilichompelekea kufika mpaka daraja kama hii ni kupenda kuisoma Qul huwallahu ahad, kwa sababu inataja sifa za Mwenyezi Mungu. Hajapenda kusoma sura ya Qul huwallahu ahad kwa sababu ni fupi, kama kina baadhi yetu kwamba ukiswali peke yako Qul huwallahu twende ili umalize swala haraka, ukiswali na wengine utapiga sura ndefu. Hajaipenda Qul huwallahu kwa sababu ni fupi, ameipenda kwa sababu ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio na yeye akapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo faida ya pili, faida ya kwanza ni kwamba ni thuluth ya Qur'an. Faida ya pili ni kwamba ni njia ya kukufikisha katika mahabbat ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahabbatullah jalla jalaluhu. Na mahabbatullah ukifika imaanisha wewe umefika daraja inayoitwa daraja ya wilaya, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Daraja hii ni kubwa sana, ikiwa sura kama hii ambao kwa wengi wetu tunaita sura ndogo, sura fupi, sura wanafundisha watoto wadogo, lakini kiuhakika ni sura kubwa na ni sura inakufikisha daraja kubwa ukiwa utaipenda kuisoma kwa ajili ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sababu pia ya kupata pepo kwa kuisoma sana. Imepokewa riwayat mbalimbali kwamba mwenye kuisoma mara 50 kila siku ataambiwa wewe ingia peponi. Na katika riwaya nyingine kwamba mtu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni uhibbu hadhihi sura. Mtume akamwambia inna hubbaka iyaha adkhalaka aljanna. Alimwambia Rasulullah, mimi naipenda hii sura. Akamwambia nini? Akamwambia mapenzi yako kwa hii sura imekuingiza wewe peponi. Kwa hivyo ni sababu ya kuingia peponi ukiipenda na ukiikariri sana. Kama tunavyosema mara kwa mara, si lazima idadi maalum. Hizi idadi zina faida yake, zimejaribiwa na wanazuoni. Ukitaka fabiha wa neema, hutaki wataka kukariri mara nyingi, neema pia inshallah. Kwa hivyo kwa yule mwenye kuikariri sana, yule ambaye kwamba atapenda kuisoma sana, basi atakuwa ni mwenye kupata pepo kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni faida ya tatu. Faida ya nne, mbali na kupata pepo, wajengewa kasri, jumba la kifalme peponi. Hii inaonesha yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwa mambo ambayo binadamu mwenyewe yanamvutia. Binadamu apenda kumiliki, binadamu apenda awe na nyumba yake, hizi za kidunia ukiondoka utaziwacha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, wewe wapenda kumiliki, wewe wapenda uwe na nyumba nzuri ya fahari ya ghali, basi nyumba katika ardhi ambayo ni ghali zaidi, nayo ni ardhi ya peponi, kasri, jumba la kifalme. Utalipata kwa nini? Kwa kupitia hii Suratul Ikhlas, kama hadithi iliyokuja ambayo ni mursal kutoka kwa Sa'id bin Musayyib akisema mwenye kusoma qul huwallahu ahad mara 11 bunya lahu qasrun fil janna, atajengewa kasri peponi. Ndio baadhi ya ulama wakatuwekea kila asubuhi mtu anasoma qul huwallahu 11. Hii ni faida ya nne ambayo kwamba imekuja kwa riwayati nyingi kutoka kwa Asma bint Abi Bakar, kutoka kwa Saidina Anas, kwamba mwenye kuisoma hii atajengewa kasri peponi na atafutiwa madhambi yake. Hii tumeifanya ni faida moja kivyake. Faida ya tano imekuja kwa kisa ambacho kwamba kilipatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aelezea Saidina Anas bin Malik radhiallahu anhu, asema tulipokuwa Tabuk, mara tukaona jua limechomoza si kama kawaida, lina mwangaza mwingi. Kunao tofauti ya kwamba mwangaza tunaouona sio wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia, akamwambia Saidina Jibril, ya Jibril, mali ara shamsa alyawma tala'at bidhiya'in wa nurin wa shu'a'in lam araha tala'at fima madha, lina nini jua leo limechomoza kwa namna ambayo kwamba sijawahi kuona kama hivi, mwangaza ambao kwamba sijawahi kuona mfano wake. Saidina Jibril alayhi salam akamwambia, dhaka Muawiya bin Muawiya al-Laythi, huyo ni Muawiya bin Muawiya al-Laythi ambaye kwamba nini, mata bil madinati al-yawm, amekufa ili hali akiwa Madina leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea malaika 70,000 wamswalia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii daraja kubwa ameipata, na ni fadhila ambayo kwamba kila mmoja anaitamani, na kwa ile hirsi yake, pupa yake kwa ummati wake, atakaa na wengine waipate hii faida ili na wao wapate fadhila kama hii na daraja kama hii. Akamuuliza Saidina Jibril, ni kwa lipi mpaka akapata fadhila kama hii? Akamwambia, kana yukthiru qira'ata qul huwallahu ahad, huyu alikuwa akisoma sana qul huwallahu ahad usiku, mchana, katika matembezi yake, katika mapumziko yake, yani kila saa yeye akipata nafasi yasoma qul huwallahu ahad, kila yote qul huwallahu ahad mpaka mwisho wa sura. Maana yule mmoja alipoambia soma qul huwallahu 11, akasema qul huwallahu qul huwallahu qul huwallahu mara 11. La, qul huwallahu sura kamili mpaka mwisho mara 11. Kwa hivyo ikawa ye ikthar min qiraati al-ikhlas ni sababu ya yeye kupata rehma kubwa ya Mwenyezi Mungu na kupata malaika waje wamswalie, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa habari na Saidina Jibril kwamba hii ndio sababu ya yeye kusoma qul huwallahu ahad. Hizi ndio fadhila tano za kusoma sura kama hii qul huwallahu ahad Allahu samad. Na tunapotaja fadhail za kusoma qul huwallahu ahad na fadhail za suwar nyingine, tunachunga kwamba muhimu ni kitu ambacho kwamba Kimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa sahih, sawa ni dhaif, na ambayo kwamba yamepokewa kwa wanazuoni. Na ukitumia hadithi ambazo kwamba ni kama hizi tulizozitaja, dhaif, hasan, sahih, basi katika fadhail a'mal inakubalika. Ndio maana tukasema kama kipindi kilichotangulia kwamba usishughulike kuhakikisha usahihi na udhaifu, bali shughulika kutendea kazi mambo ya kheri, iwe yaliyopokewa ni katika hadithi sahihi na ziko kama tulizozitaja katika Bukhari na Muslim, hiyo ni daraja na ni vizuri zaidi. Iwe hata ni dhaifu, lakini mtu akisoma ni Qur'ani anapata zile fadhila tulizotanguliza kwamba kila harfu utapata thawabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Ukisoma kwa nia ya haya yaliyotajwa, hata kama hadithi zake zitakuwa katika matni ya isnadi yake kuna hili na lile, kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu, kwa nia yako kuisoma Qur'ani, na yeye atakupatia yale ambayo kwamba umeyakusudia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.